Yaani mimi kuna muda leo inaniuma sana. Yaani kama hivi unakuta umekaa na Beshela mnashikana shikana sijui nini, yaani mimi leo inaniuma kishenzi. Nashindwa kusema tu juu.
Beshela mimi nishaachana naye. Hauniamini?
Sasa umeachana naye, mbona kila siku nakuona naye afu umesema umeachana naye? Mimi naamini vipi kama umeachana naye sasa?
Unataka uamini?
Ndio.
Nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nikam.
Zile foto zero distance, kumbe ulinichola. Akwangu ulipitendi, kwingine ulishola. Huyo sasa kang'alisha, kanipa na furaha, amenipendezesha kabisa, amening'alisha. Ae, akili moyo mwili, nimezama kwenye pendo, anajua kunihendo, ameniponya jeraha. Nilikuwa ninalia nimebweteka, leo hii ninalishwa ninadekezwa, makopakopa amenipa ninabweda. My darling, my woman, woman, she love me, I love she, my woman, woman, she love me, I love you she.
Meka, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Okay, be free.
Ukweli ni kwamba najihisi kabisa siko sawa, na siku za mwezi huu sijaingia, yani sijaona period yangu kiufupi. Kwa na hakika 100% nina ujauzito.
Sawa. Kama kweli una ujauzito wangu ni jambo la msingi sana, ila wewe usijali kuhusu hiyo mimba, nitaelea na nitakupenda zaidi ya niamini.
Ishu sio kunipenda Dee. Mimi nyumbani wakijua kama nina mimba unadhani itakuwaje? Na unajua fika mama alivyo mkali, sio mama tu, hata baba. Na unajua kabisa tupo muhula wa mwisho. Kuonana mimi na itaonana wapi?
Ah, bosi kama bosi. Vipi?
Kama kaa vai.
Harakati.
Safi.
Shosho.
Sio kaa.
Unapendeza nini, udevu nini ile? Ah, michini ya gharama nini, alafu katika darasa letu wewe ndio una akili sana kuliko wote. Alafu hamna mtu hapa chuo anakuja na gari, wewe ndio unakuja na gari hapa chuo. Yaani wewe ndio mtu mzito. Si unajua? Sema tajiri, nataka nikupangilie jambo moja. Unapata ule dem nani huyu? Nani huyu? Ah, nani huyu?
Santana.
Santana. Sema jambo moja mwanangu. Kono mtupu haulambwi. Kono mtupu haulambwi. Ili nini? Kutaka nikupangilie, ulambe mkono nikuoneshe shughuli. Fanya hivyo.
Unajua mambo yako wewe ndugu yangu.
Mimi sina kupanga, mimi najua tajiri. Wale mtu mkubwa. Yaani mara ya mwisho nimemuona 50 Cent kavaa vitu kama hivi. Nani Tanzania mwingine anaweza kuvaa isipokuwa ni wewe? Fanya hivyo tajiri, fanya kweli afu uone mimi nakupangilia mwana. Nakupa kodi.
Yaani unajua mambo yako uchao uchao hujaachaga. Pesa kwangu mimi sio shida.
Sasa fanya hivyo.
Hilo tu. Mshika daftari kwanza.
Tajiri.
Kijana unapenda pesa sana.
Au una baya?
Eh? Lamba tamate kidogo basi.
Ah, kumbe sio hichi hapa. Hichi ndo chenyewe hicho. Ah, tajiri.
Sema nini? Kila pesa mimi ninakupa inabidi ukatike mauno.
Hamna shida tajiri. Hilo
Kiuno feni, yani unajua ile mauno feni ile.
Kuhusu hilo usijali, mimi nipo tayari kuishi na wewe kwa namna yoyote ile.
Kweli
Kweli kuhusu hilo tumbo, ondoa shaka, taelea tu.
unanipa wasiwasi. Tatizo yenu nyinyi wanaume hata mtabiriki. Hapo unaweza kuwa umekubali vizuri tukakubaliana. Mwisho wa siku unapojaribu kusema nyumbani unakuwa tena umepotea. Yaani hicho ndio unachoogopa.
Kwanza utambue mimi nipo tofauti na wanaume wengine. Mimi na mapenzi ya dhati juu yako, nakupenda sana Beshela, niamini
Kweli.
kweli nakupenda. Ondoa shaka, usikasirike mpenzi.
Usije ukazingua, utaniumiza sana. Wallahi baby wajua mimi nakupenda vibaya, chochote kwangu chukua, hata moyo wangu, maana kwako naona raha. Naona
tajiri.
Katika mauno.
Ah, chezea pesa wewe. Tajiri ukifa uoze.
Wewe si unamjua De La Vida?
Ah,
Laporte de la Vida. Akiwa anatoa hela pale juu, anapokatika mauno. Hesabu ya kwanza hii.
Ya kwanza. Wewe. Ya pili.
Ya pili.
Tatu.
Ya tatu hiyo.
Tajiri. Ya nne. Tajiri. Ya tano. Ya sita.
Hii inakuwa ngapi?
Hii ya saba.
Hizi mbili kwa 8 10.
Ya mbili, ya nane na tisa. Oye. Oa, nikwambie kitu mwanangu. Mimi nakupa mchongo. Bwana bwana. Matembele anatoka na Santana. Nimemuona live kwa macho yangu. Imeniuma kweli, ndio maana nimekupata tajiri kukwambia.
Sikia. Tembele mimi na uhakika hana uwezo wa kutoka na yule demu. Pisi kama ile kali inapanda ile daladala mzee. Ile ipande gari yangu tena chuma yangu mimi. Mimi sitaki kuongea maneno mengi. Sawa? Nenda kanifanyie kazi yangu. Mimi nitakupa zaidi ya hiyo.
Au vipi?
Zingatia engo. Mimi nakuamini mwanangu, yani chuo kizima hiki. Wewe ndo kila kitu. Alafu mimi ndo bosi wako. Kwa hiyo usichelewe, nenda.
Limeisha. Chomoko amepewa kazi. Chomoko amepewa. Limeisha hilo.
Matembele, asante sana kwa kuitikia wito wangu.
Ndiyo Santana,
Mi nataka nijue zile movement za jana wewe na Zawadi, kuna nini kinaendelea kati yenu?
acha niwe mwazi. Kwanza kuhusu mimi na Zawadi hakuna kinachoendelea. Cha pili, siku zote nafsi inapochoka na mapenzi moyoni yanaisha hivyo hivyo. Iko wazi. Picha ya siku ile wewe ulivyoondoka na Medi ukaniacha pale, mimi nilivunjika moyo. Alafu ukichukulia na Medi ni mtu wa aina gani, sisi tunamjua wenyewe. Kwa hiyo mimi kama niwe mbali na wewe. Swala la mimi na Zawadi, Zawadi mimi ni mwanangu sana, sina mapenzi naye.
Midi.
Nisikilize basi. Please. Nisikilize. Sio ngapi? Mimi najua unipendi, unampenda Santana. Lakini huyo Santana unayempenda wewe yuko huko nyuma ya jengo na Matembele wanapenzika. Alafu mimi ndo mwanamke anayekupenda kwa dhati kuliko hata huyo Santana.
Hivyo unachoongea unamaanisha?
Ndio. Na ukinipa nafasi mimi nakupa mapenzi hujawahi kupata.
Kwa hivyo hapa nimekuja kwa kuheshimu tu, kwa sababu nakuheshimu.
Kwa hiyo mimi ningependa tuendelee kuheshimiana kama tulivyokuwa tunaheshimiana zamani.
Najua kwenye mazungumzo yetu hatujawahi kuwa sawa hata siku moja.
Yeah, ni kwa sababu ya kauli unazozungumza. Mimi nilikuwa natamani maisha yetu ya zamani tuishi kama tulivyokuwa tunaishi zamani. Tulikuwa tunaheshimiana, tunapendana, tuachie na swala la mapenzi.
Matembele, mimi haya yote nafanya kwa ajili yako na kupenda, na sio vinginevyo. Nakupenda sana sana.
Nashukuru. Unajua kuna wakati binadamu huwa anazungumza kutoka kinywani, lakini macho yake yanadanganya. Iko wazi kwamba unampenda sana Medi na sio mimi. Kwani unafanya vingapi kwa Medi na tunaona?
Hapana, nakupenda wewe.
Sasa nitanaona unajua mimi.
Shatikisa kiberiti ni vikombe tu kugongana.
Sikutaki nai, moyo wangu tena hutumia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutumia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on.
Meka,
Na
ni nini hatima ya mapenzi yetu?
hatima ya mapenzi yetu ni mimi kukuoa wewe.
Hivi unajua unacheza na akili yangu wewe mwanaume?
Kwa nini mpenzi?
Yaani sijui unanichukuliaje kwamba unanichukulia mimi kama mtoto wa miaka 12 au?
Tatizo nini? Mbona unalalamikia sana?
In short nimechoka maisha ya kujificha ficha. Yaani mapenzi ya kujificha ficha mimi siwezi. Unajua kuna muda natamani hata nipite na mpenzi wangu tumeshikana mikono tunaenda club, tunaenda tunaenda, lakini haiwezekani kwa sababu najua mtu wangu ni mtu wa mtu. Sasa sioni faida ya mapenzi ujue.
Tatizo lako niamini. Nishakwambia mara kibao tu. Jiamini.
Shida sio kujiamini, umebezi sana kwa Beshela na mimi najua kabisa unipendi. Sema ndio hivyo tu. Sasa nikwambie kitu. Yaani kama imeshindikana kumwacha wewe mwanamke wako, bora ni move on, nianze maisha mengine, nitafute mwanaume mwingine, labda tunaweza tukaendana na mambo mengine yakaendelea, kwa sababu mimi siwezi kukaa kudate na mwanaume wa mtu, sawa. Kuna kesho na kesho kutwa. Kuna muda na mimi natamani hata yani upendo wa wazi, kila mtu ajue kwamba fulani. Unajua sasa hivi yani inaishi kwa mashaka, kwa sababu humu chuoni hakuna mtu anayejua mpenzi wangu, kwa sababu yani tunajificha ficha mno. Yani mpaka inafikia hatua sasa vijana wengine wanaanza kunitongoza. Hawajui wewe mbona upo single kila siku, kumbe nina mpenzi, lakini ndio hivyo mambo ya kukaa vichochoroni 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 kila siku.
Hivi kwa jinsi unavyoniona, mimi ninaanza kutoka na Beshela. Beshela mshamba tu. Na sitamani kabisa kutoka naye. Ile ilikuwa ni zamani. Si unajua sometimes ni ile tu kichupa kikijaa tunapunguzia. Lakini sina hadhi. Wewe ndo mwenye hadhi ya kutembea na mimi. Naomba ulinge mama. Jiamini.
Sitaki.
Hutaki.
Sitaki.
Nitakupa zawadi.
Zawadi?
Yeah.
Zawadi?
Ipo zawadi nimekuandalia jioni ya leo.
Basi sawa. Ila nikwambie kitu mpenzi. Yaani mimi kuna muda leo inaniuma sana. Yaani kama hivi unakuta umekaa na Beshela mnashikana shikana sijui nini, yaani mimi leo inaniuma kishenzi. Nashindwa kusema tu juu.
Beshela mimi nishaachana naye. Hauniamini? Nimeachana.
Sasa umeachana naye, mbona kila siku nakuona naye afu umesema umeachana naye? Mimi naamini vipi kama umeachana naye sasa?
Unataka uamini?
Ndio.
Endeleeni. Mbona mmenyamaza?
You talking about what?
Sikia Aika, mimi sina ugomvi wote ule na wewe. Nachokuomba unipishe nizungumze na Mika.
Mpenzi, Basi fanya mpango wa ule zawadi yangu, sawa? Nakupenda.
Natokea huku kwangu.
Na hizo ndo ahadi ulizokuwa unanipa, na ndo maneno ya kila siku unaniambia unanipenda, unanipenda, unanipenda. Kumbe uongo. Mbele ya mwanamke wako na mimi nipo hapa, amekubusu unamtizama tu, na hata hujajali hilo. Mimi nimekukosea nini? Nimekukosea nini? Mbona unaniumiza kiasi hiko? Yaani huna haya. Umenikana mbele ya mwanamke wako, tena nakwambia mimi si chochote kwako na wala sina lolote. Vipi kuhusu mwanao? Vipi kuhusu mwanao? Vipi kuhusu ujauzito wako? Umenifikiria hata kidogo? Hata kidogo umenifikiria? Wewe ni mwanaume aina gani? Yaani umefanya kila mwanamke atakayepita mbele yako unazagamua tu, sio mkubwa sio mdogo. Umefanya mwanamke ni chombo cha starehe.
Beshela, nadhani unaelewa kwamba jinsi gani mimi ninavyokupenda.
Unanidanganya, si ndio? Yaani nimekutupa umefanya ujinga, bado unazidi kuniambia kwamba unanipenda. Una aibu, una aibu wewe. Nimekosea nini? Kila ulichotaka nilikupa, na sio kukupa, nilikupa pia kwa wakati, lakini haya ndo malipo na fadhila za upendo wangu kwako. Mimi leo si chochote, sio kitu.
Beshela, nielewe, nakuomba nielewe mpenzi wangu.
Sina cha kukuelewa. Labda nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo, na sio kuanzia leo, kuanzia muda huu nikinyanyua mguu hapa, nisione simu yako ikiita kwenye simu yangu, na sio simu, nisikuone ukinishobokea sehemu yoyote ile, na popote utakaponiona. Ona kama umeona mwanamke ambaye yaani ni simba ambaye anaunguruma, utabaki na Aika. Sio mimi, mi sio chochote wala kitu kwako. Afanya ni maisha. Mungu yupo pia.
Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, hata ukichiti tena sitomia. Nita move on, nita move on, nita move on, nita move on, sitarudi nyuma nikaumia. Kuna siku ntakinai, moyo wangu tena hutomia, hata ufanyeje shakinai, Hata ukichiti tena sitaumia. Kuna siku nitakinai, moyo wangu tena hutumia. Hata.